Baba, tumefika.
Hata mimi naona tumefika.
Mimi nilikuwa nadhani hauoni.
Mafuru. Sasa ni kivipi kata kabisa naona nyumba ile pale, nyumba ile pale. Sio ni kivipi Mafuru? Mafuru. Okay, twende. Twende.
Wow, Masatu na Mafuru, karibuni sana.
Asante, asante.
Ah, Mafuru, jambo.
Shikamoo mwalimu.
Marhaba, jambo.
Jambo.
Karibu sana Mafuru.
Asante.
Okay, tukaketi.
Mwalimu, Imana nimlete Mafuru hapa nyumbani kwako kwa sababu najua wewe ni mwalimu mzuri na wewe ndio mwalimu wako wa tuition.
Naam.
Pale nyumbani sijaacha mtu yoyote. Kutokana na mazingira yangu ya pale nyumbani sio mazingira sahihi kwa kumwacha huyu Mafuru pale. Sina mtu sahihi wa kuweza kuangalia pale.
Sawa sawa.
Kwa hiyo sasa nikaona nimlete hapa, akae hapa ili asomee hapa. Kama unavyojua mimi ni mhangaikaji, mchakalikaji, nitakuwa napambana kutafuta riziki, nitakachokuwa nakipata na kutumia. Kuhakikisha tu Mafuru anapata elimu nzuri kwa sababu najua wewe ni mwalimu mzuri, unajua kufundisha vizuri. Pale nyumbani mazingira sio sahihi. Unajua dunia ishaharibika, unajua?
Kweli kabisa.
Unaweza kumwacha mtoto kajikuta mtoto amekuwa na tabia za ovyo.
Sawa sawa.
Sasa nikaona ni bora mimi nilete mtoto hapa, ashinde hapa, akae hapa. Mimi kama wajibu wangu kama mzazi nitakuwa nafanya majukumu yangu kama kutoa ada za tuition. Sawa mwalimu wangu?
Masatu, kwanza ni kuondoe wasiwasi.
Sawa sawa.
Yeah, maana Mafuru ni mtoto mtiifu sana. Pia mimi mwalimu wake wa tuition huwa napenda sana watoto wadogo hao waweze kufikia malengo yao.
Sawa sawa.
Na ni maamuzi mazuri sana umefanya. Kwanza nipende kukupa big up. Umefanya jambo jema sana. Pia ni maamuzi ya kiume uliyoyachukua. Ya Mafuru hapo yupo mikono salama kabisa. Kuwa na amani. Ila cha msingi zaidi, ukienda huko kujitafuta, kiasi utakachokuwa unakipata, basi mwisho wa mwezi unafanyaje?
Ndio.
Unanitumia.
Sawa.
Mafuru,
Naam mwalimu.
karibu.
Asante baba.
Okay, karibu sana.
Sawa. Mimi naamini sasa muda wangu ushakuwa mchache. Inabidi niende kwenye majukumu yangu ya kazi.
Baba, nenda ukatafuta hela. Ngoja uje ukuta amesha nyakwana kazi sasa.
Mafuru, usijali mwanangu, wewe niombee tu. Mimi najua tutapata hela, usijali tu. Ngoja niwahi kibarua changu.
Ila ukipata hela usinywe bia baba.
Usijali mwanangu Mafuru, wala sitakunywa bia. Sawa mwanangu eh?
Okay. Kwa ndo hivyo Masatu.
Basi sawa, mimi ngoja niondoke. Yeah.
Is Love Beats Vibe.
Naona muda nao ushaenda sasa. Wanafunzi wako karibu kutoka shule. Yaani wakitawanyika tu na mimi naenda zangu home. Kwanza mi shule sio vitu vyangu. Mi vitu vyangu ni kama Naenda kupanda ndege. Naenda kupanda ndege. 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 Ah, tuku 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 tu. Hapo ndo penyewe sasa. Kichino. So mambo ya kwenda shule kufanya nini? Ah.
Mpuzi mkubwa wewe. Yaani kila siku baba anahangaika kutoa hela, wewe hutaki kwenda shule unakuja unajificha hapo vichakani. Bahati yako. Na bado tutakutana nyumbani. Utanitambua mimi nani. Wewe watoto wenyewe sio wakoje? Mbona mimi nilisoma tu vizuri? Yaani wewe umbavu.
Ehe. Kumbe wewe ndio unayeniharibia miogo yangu eti? Wewe ni mwizi?
Sasa kama naiba miogo mbona sijakimbia?
Unasemaje? Ah, unanijibu mimi jeuri? Kwanza nani aliyekutuma? Ehe, hapo unafanya nini sasa? Unafanya nini hapa?
Sasa we ni bodaboda umefikaje huku shambani sasa?
Ah. Hivi bodaboda yangu inakuhusu nini? Eh? Unaweza ukanipangia muda wa kuja shambani kwangu?
Una kazi mbili ndo maana utajiriki. Mara boda, mara shamba.
Nikutandika hata viboko vitatu viwili ili ujue kwamba mimi ni nani.